Je, unajali afya yako? Usikose kutazama kipindi cha Afya Bora kila siku ya Alhamisi ndani ya Al Shifaa Online TV ikiongozwa nami Mishi Harun. Afya bora kwa jamii bora.
Ahlan mtazamaji wa Al Shifaa Online TV, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya popote ulipo, na kukaribisha ndani ya kipindi cha Angaza. Kwa kawaida kipindi hiki tunakuwa tunakipeperusha kila siku ya Jumanne mtazamaji, na tunakuwa tunaangazia masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya afya, ujasiriamali, biashara na mengi zaidi. Na kwa siku ya leo itakuwa ni siku ambayo tumeitenga kipekee kuweza kuzungumzia swala zima la afya, na tukikumbuka tupo katika mwezi wa kupambana na janga zima lile la saratani. Hivyo basi wengi najua wameweza kusahau kuhusiana na ugonjwa huo. Sasa hivi kila mmoja anakuwa anatazama katika gonjwa la COVID-19. Tukumbuke bado gonjwa la saratani ni gonjwa sugu ambalo limekuwa likitatiza kote ulimwenguni. Na siku ya leo tupo na mwanadada hapa shupavu Bi Sheila Thoya ambaye yeye ni global educator mjini Mombasa, na ataweza kutujuza mengi zaidi jinsi ya kujikinga kutokana na ugonjwa wa saratani. Ni mbinu zipi ambazo tunapaswa kuzitumia ili kuweza kufahamu saratani inapokuwa, ama ni mambo gani ambayo tunapaswa kuyafanya ili kuweza kujikinga na kujiweka mbali kutokana na ugonjwa wa saratani. Siku zote Waswahili wanakuambia kinga ni bora kuliko tiba. Hivyo basi nimpatie fursa dhahabia mgeni wangu wa siku Bi Sheila Thoya aweze kujitambulisha. Lakini pia usisahau mimi ni wako Mishi Harun. Karibu sana Bi Sheila.
Asante, asante sana kwa mwaliko wako.
Naam. Na tukiendelea na mjadala wetu mtazamaji, Bi Sheila kama nilivyokuambia ni global educator kuhusiana na swala hili lizima la saratani. Hivyo basi tutakuwa tunaangalia mambo kadha wa kadha kuhusiana na saratani kama vile nilivyokuambia. Kwanza kabisa Bi Sheila, tukianza na shirika hili la Know Your Lemons, manake wewe tayari tumekuona ni mmoja wapo wa wafanyikazi katika shirika lile. Kwanza kabisa kuweza kumuelezea mtazamaji tu Know Your Lemons ni shirika gani na linajihusisha na nini haswa?
Know Your Lemons kwa Kiswahili tunasema yajue malimao yako. Mtazamaji, kama unavyoelewa, malimao ni neno ambalo walichukua. Mwanzo kusema mengi zaidi kidogo tu juu ya Know Your Lemons Organization. Hii ni foundation ambayo imeanzishwa kule Uamerikani na dada ambaye alikuwa amepitia katika hii hali ya saratani la titi, na akaona kwamba aweze kuanzisha huu mradi ili aweze kufundisha watu vile tutakavyojikinga sisi na mambo ya saratani ya titi. Na alipokuwa ameenea kule Uamerika na akaona vile wameweza kupata kuona mabadiliko ndani ya maisha ya watu kulingana na vile mbinu zao na vile ambazo wanaweza kutumia, alianza kutafuta wale ambao wengine wako katika nchi mbalimbali, sio tu Amerika, lakini Afrika pia, India, kila mahali ametafuta watu ambao wataweza kufanya kazi pamoja na yeye. Hapo ndio tukaweza kuunganika na wao ili tuweze kufanya kazi pamoja. Lakini mimi ni mwanzishi wa mradi ambao unaitwa Angaza Initiative. Kwa hivyo nashukuru kwamba leo niko hapa kwenyu kama Angaza, na mimi pia ni Angaza, na tutazidi kuangazia
Ndani ya swala zima la saratani.
la saratani, manake msikilizaji wetu yoyote yule apate kuelewa ni kipi atakachofanya ili ajiepushe na saratani.
Na tukizidi kuendelea, manake tayari gonjwa la saratani wengi wameweza kulifahamu, na kuna wale ambao sasa hivi wapo nyumbani hawawezi kutoka kutokana na ugonjwa huu wa saratani, na pia vile vile wanahofia maisha yao kuweza kuathirika zaidi kutokana na gonjwa zima la COVID-19. Kabla hatujaenda moja kwa moja katika gonjwa zima la saratani, tukisalia katika shirika la Know Your Lemons, ni wanawake tu ambao wanakuwa wanaangaziwa katika shirika lile ama pia wanaume pia wanakuwa wanaangaziwa?
Kama kweli unavyoelewa ama kama hujajua wewe msikilizaji, saratani la titi linaweza kumshika mwanamke na mwanamume. Kwa hivyo sisi tunapoenda tukiwahamasisha jamii na tunapoongelesha watu, ile mafunzo haya ambayo tunawapatia watu ni ya kwa wake na waume, vijana na wasichana. Ni basi tu kwa kuwa wanawake wengi ndio wanaonekana ni kama ambao wamepatikana na saratani la titi, lakini unapoangalia kuna wengi ambao ni wanaume pia wanapatikana na saratani la titi. Na zaidi ya hiyo ni vizuri tuelewe ya kwamba Yule ambaye ni mume akipatikana, yeye risk factor yeye kwake yeye ni zaidi kuliko mwanamke. Kwa nini? Maumbile yetu sisi kama wanaume, wanawake tunapojiangalia na tunapojielewa ni rahisi kujua ukiwa na saratani ya titi, lakini sio vile tunapoangalia kwa upande wa wanaume.
Saratani
Kwa hivyo sisi tungependa kila mtu aelewe kwamba saratani ya titi inawapata wake kwa waume.
na waume. Okay. Na kuna mtazamaji ambao bado atakuwa anataka kuzijua zile njia ama mbinu ambazo zinakupelekea wewe kuweza kujitambua iwapo kama umeanza na dalili za saratani. Kwanza tuanzie pale kwa dalili. Dalili ya kwanza kwamba hii ina ishara tosha kwamba ni saratani inaanza kukua katika mwili wako ama katika sehemu yako ya kifua ambayo ni titi. Dalili ya kwanza inakuwa ni ipi?
Wewe msikilizaji mwenzetu, kama unavyojielewa, tukianza mwanzo na hilo jina la hii mradi, tunasema yajue malimao yako. Ndugu dada, wewe ambao unapotusikiza sasa, unafaa ujielewe wewe mwanzo ulivyoumbwa wewe na Mwenyezi Mungu. Hivyo hilo ndio jambo la kwanza, wewe utakapojua ni kipi kiko sawa na wewe na kipi hakiko sawa na wewe. Kila mtu tunamwambia kila mwezi kunafaa uwe utakubali, utasema aidha unaangalia. Kwa wanawake tunasema ukishakuwa umemaliza hali yako wewe ya hedhi, unafaa uwe ukijiangalia. Na kule kujiangalia, watu wengi kama ukiangalia si mila na desturi zetu kama Waafrika sisi, ama kama watu ambao sio wazungu, sio rahisi utampata Mwafrika ambaye atakuwa akijiangalia ajishike. Kwa hivyo letu la kwanza ni kuambia watu ni muhimu wewe uwe ukijichunguza. Na utajichunguza vipi wewe uelewe kwamba hauko sawa? Mwanzo, unapoenda asubuhi, ukiingia katika bafu, tunaomba kama inawezekana tafuta kioo. Unaposimama mbele ya kioo, ukiangalia wewe malimao, na tutaita malimao kwa sababu ya ile mwanzo tuko hapa kwa sababu ya yajue malimao yako, na kwa ule yani ustaarabu wa kuweza kuzungumza, ndio kila mtu tuwe tuko sawa, wale ambao wako kwa dini, wale ambao wako kwa mila, tuwe tunaongea juu ya malimao yetu. Unaposimama wewe mbele ya bafu, wewe unaposimama mbele ya kioo ukimaliza kuoga, ukisimama pale mbele ya bafu ukijiangalia, ukiangalia maumbile yako wewe, malimao yako wewe, utaweza kujua niko sawa ama siko sawa. Kivipi? Unapoangalia titi lako kuna ishara mbalimbali zinazokuonyesha wewe kama hauko sawa. Kuna kitu tunasema self assessment ama self evaluation. Na hiyo kwa Kiswahili ni vizuri wewe unaweza kujikagua. Utajikagua vipi? Mara mingi watu wanafikiria saratani la titi huwa laja tu kwa titi. Lakini msikilizaji, naomba unikubalishe niweze kukuonyesha. Unapojiangalia, unafaa ujiangalie katika hizi sehemu zote, kwa sababu saratani ya titi huwa yaja ikajificha huku kote, chini ya kwapa, huku kwa ubavuni, chini ya malimao yako, ukaja pia huku katikati ya kifua, na hapa pia kwa bega.
Kifua,
Kwa hivyo unapojiangalia, ukijikagua wewe, unapojishika, tunasema ukiangalia, kaa ukiangalia, ukitafuta uvimbe.
Uvimbe.
Hiyo uvimbe, kuna uvimbe ziko hali tatu ambazo moja ni kama ndengu.
Dengu haragwe.
Ndengu kidogo, yaweza kuwa kidogo vile vile, msikilizaji. Kuna nyingine inakaa kama ambao ni maragwe, lakini maragwe ambayo iko soft, nyepesi. Na kuna nyingine ambayo inaweza kuwa ni kama maragwe lakini ni maragwe ngumu, ni kama kijiwe.
Ngumu.
Kwa hivyo wewe unapokaa ukijiangalia kila siku asubuhi, pitisha mkono kila saa, pitisha mkono wako katika hali hiyo ya kujikagua, ukiangalia utafute hali yoyote ile ambayo sio ya kawaida kwako wewe.
Ya kawaida.
Kwa wanaume, kwa wanawake, tunakuomba au tunakusihi kwamba unapofika mahali ya kuangalia limao lako, itakubidi wewe uwe ukiangalia, ukipitisha vidole vyako. Kumbuka tunaongea vidole ngapi? Tunaongea vidole vinne.
Vinne.
Chukua vidole vyako alafu uwe ukijiangalia Angalia pole pole, jikague wewe mwenyewe pole pole, ukiangalia, ukienda katika hali ya mviringo, ukikagua malimao yako.
Ukijikagua.
Hiyo ni ishara ya kwanza ya kuweza kuangalia, njia ya kwanza ya kuweza kuangalia kama una ishara yoyote ile ya uvimbe. Unapoangalia, kwa nini tunasema utumie vidole vinne? Kwa sababu kama ni uvimbe, ukitumia kimoja mara inaruka, itaruka upande mwingine, ukienda upande mwingine. Kwa ile kuweza kutumia vidole vyako vinne, unaona ya kwamba hiyo hata kama ikisogea utaona hii iko katika hizo vidole vyako vinne, unaweza kuipata. Kwa hivyo kuna ile hali ya uvimbe, na ningependa kukuhimizia kwamba kuna ile uvimbe ambayo tunaita milk lymph. Kuna zingine ni za maziwa tu, hazina maneno. Lakini wewe ukiona uvimbe ule ambao ni wa kutatanisha ama unakutia hofu, tafadhali muone daktari. Kuna ishara nyingine ya kukuonyesha wewe kwamba hali yako sio nzuri. Unapofinya yale malimao yako, huwa kuna maji ambayo inatoka ama iko imechafuka, iko kama ambayo ina damu damu vile.
Na maji yanatokea sehemu gani?
Ina katika titi.
Kwenye vilembwe.
Ukiangalia wewe unapofinya vile, ukiona wewe hii hali, hiyo maji ambayo inatoka pale ni maji machafu ambayo pengine inaonyesha iko na kama iko na usaha saa zingine, ama kama iko na damu, tafadhali muone daktari. Mara wengine tunaongea tukisema ya kwamba unapoangalia lile titi lako, ile ganda la machungwa, wewe ukiangalia lile titi lako lenyewe, limao lako pale umeilita ni
Vilembwe.
Vilembwe.
Ni ama nipples.
Unapoangalia nipples, unapoangalia nipple yako na hiyo circumference hiyo ambayo iko pale kwa hiyo area yake generally, ukiangalia titi lako wewe linakaa kama liko na iko na ni ngozi ya chungwa.
Ngozi ya chungwa.
Wewe ukiona hiyo hali, tafadhali tafuta daktari.
Daktari.
Kuna wengine nipples ama hiyo vilembwe, kuliko kusimama, tunasema wa majeshi wote wanasimama, sio watu waita majeshi. Kama jeshi lako wewe ukiliona halijasimama, limeanguka ama limeingia ndani, hizi ni baadhi ya zile ishara ambazo zinatuonyesha hali si hali. Na katika kila mwanamke ambaye amefika rika la miaka 40, kuna ile kupigwa x-ray mammogram ya titi. Tunakuomba lazima uo ukienda kupigwa titi lako ama limao lako lipigwe mammogram kila mwaka. Ukiwa ni mtu ambaye umetoka kwa jamii ambapo kuna mtu wenyu alifariki, mama yako alifariki, dada yako alifariki, nyanya yako alifariki, ni vizuri ujue kwamba wewe ile probability ama unaweza kuwa uko katika hatari kupatikana na nini?
Upo katika hatari Ugonjwa wa saratani.
Na ugonjwa wa saratani. Ndio.
Haya, bila shaka mtazamaji, natumai hapo umeweza kuelewa vyema ni vipi unapaswa kujikagua ili kuweza kutambua iwapo kama utakuwa una dalili zozote za saratani. Na hapa Bi Sheila tayari ashatuambia kwamba ni vizuri asubuhi ukiamka, uwe unakuwa unajikagua sehemu zako. Ni upande wa kulia ama kushoto?
Kote kote.
Unakuwa unakagua sehemu zote mbili katika sehemu zako za malimau ambao ni matiti yako mawili. Unatumia vidole vinne tu katika kujikagua. Na iwapo kama utahisi kuna uvimbe wote, basi unapaswa kuchukua hatua ya dharura ya haraka upesi, na bila shaka utaweza kupata usaidizi.
Muone daktari.
Kuna wale ambao wanakuwa na dharau, lakini siku zote wanakuambia mdharau biu biuka. Usikubali kubiuka, hakikisha unakuwa unamtafuta daktari kwa haraka upesi ili uweze kusaidika. Mtazamaji, bado tunazidi kusonga mbele na gonjwa zima la saratani. Wengi wameweza kusahau sasa hivi, kila mmoja anakuwa mashikio yake yapo upande wa COVID-19. Tukitupilia mbali COVID-19, tuangalie pia kuna maradhi mengine ambayo sasa hivi yamekuwa kinyima wengi usingizi. Mojawapo ni ugonjwa wa saratani, na asilimia kubwa wanawake sasa hivi wamekuwa katika hatari, na hata wengine wanakuwa wanaugua ugonjwa wa saratani, na mpaka kufikia sasa wengi wamekuwa wamezikwa katika kaburi la sahau kutokana na zile kupuuzilia mbali.
Bi Sheila, tukizidi kusonga mbele na maswali yetu ya siku baada ya ukaguzi ambao tayari tumeufanya, labda utatuambia ni vyakula gani ambavyo tunapaswa kuvitumia na ambavyo hatupaswi kuvitumia ili kuweza kujikinga na gonjwa zima la saratani. Tukianza na vyakula ambavyo hatupaswi kuvitumia, maanake kuna wale ambao wana akili tofauti ya kwamba endapo kila tunda fulani ama kila chakula fulani huenda kikanisababishia mimi ugonjwa wa saratani. Alafu kuna yule mgonjwa ambao tayari pia yupo nyumbani amepatikana na ugonjwa wa saratani, kuna vyakula fulani anapaswa kuvila ama ni vipi?
Mwanzo ningependa nikumbushe wasikilizaji wetu kwamba mwili wako wewe ni kama gari. Mara mingi sisi ambao tuna magari ama tunaendesha magari, inafaa ukumbushe mtu kama vile wewe unavyokaa ukishughulikia gari lako wewe. Ukiamka asubuhi utaangalia kama ni mafuta, utaweka mafuta yako, kama ni ya petrol usiweke diesel. Hivyo hivyo miili yetu hii ndio magari zetu za kwa sasa ambazo tunafaa sisi tushughulikie. Mara mingi ama sisi kama watu kwa sasa lishe limebadilika misho. Sio kama watu wengi wauliza, oh, mbona nyakati zetu za mababu hakukuwa na hizi vitu? Kwa sababu wale walikuwa na lishe bora na walikuwa wanakula vizuri. Unaona ya kwamba zamani watu walikuwa wanakula mamboga mengi. Nyama ilikuwa ni kidogo. Sijui kama ulikuwa kama sisi tukilelewa tulikuwa chapati wala kama Christmas Day ama mara moja ukawa wanaelewa mambo yalikuwa si vile. Lakini leo hii ukija ukiangalia makaimati yako, vitumbua viko, sukari. Mara tukiangalia mwanzo tuangalie ile hali ya ile chakula, ile shibe ambayo tunakula. Tunapoangalia mara wasikia mboga zetu zimekuzwa sijui wapi, zimewekwa fertilizer gani hizi ambazo sio sawa. Haya, sukari ndio hiyo utasikia mara zina mercury sijui nini, maziwa nazo zatiwa sijui nini, mambo mengi kule. Kuku zetu zadungwa shindano sijui zafanywa nini, ng'ombe pia hazitembei tembei, zikienda kulishwa kule zalishwa mambo mengi ili watu waweze kupata mazao yao haraka haraka.
Haraka upesi.
Kwa hivyo lishe tayari kule zamani na hivi sasa imebadilika. Kwa hivyo inabidi mimi na wewe tuwe tukijua ya kwamba ni lazima unapokaa kama mtu ukae ukijua wala nini. Hii mambo ya kula chakula ambazo tunaziweka kwa mafuta, tumechoma mafuta tayari. Hizi mafuta nyingi za sasa nyingi sio sawa. Waambiwa pale uichome mpaka ifike temperature fulani, lakini wacha nikwambie, ukienda kwa nyumbani mafuta pale imetokota we moto moto, sio? Unapoenda ukamwona mtu na chips pale aenda kukula tumbuki chips, niwekee ikauke ikauke, mafuta mabovu, chakula ni mbovu, lishe ni mbaya. Kwa hivyo lazima turegee kwa ule mwanzo. Mungu alipotuumba alituumba tutakula kila kitu ndio, lakini muhimu kwetu sisi mili yetu inafaa zaidi kula chakula ambayo ni ya mimea, na sio tu mimea yoyote, mimea ambayo ina rangi rangi tofauti tofauti. Kwa nini? Hizi mimea ziko na madini tofauti. Ukiangalia kama ni mboga, minavu,
Mkunde,
mkunde, mchicha, hizi mboga zenye hatutaki sisi kula, zile zasaidia. Mara mingi naambia watu kimalawari, omega 3, kimalawari wa jamaa, omena wa jamaa, hatukuli sisi.
Kimalawari ni nini? Chakula gani?
Sardines ni kama ambao sardines, wale samaki wadogo kama omena, kwa Wagiriama waita kimalawari.
Kimalawari, okay.
Kimalawari utaona mtu akwambia haiwezi kula hiyo, waona sisi tulishafika. Waambiwa kuna samaki ambao kwako wewe unapoila inakufaa. Kitu tungependa kukumbusha watu ni kwamba hizi saratani zinaletwa na mambo mengi. Kuna zingine zinaletwa na proteins nyingi zaidi, kuna zingine zinaletwa na sukari zaidi. Sukari yachangia. Unajua ya kwamba sentimita moja kwa wao ambao ni watafiti ambao wamefanya research wameonyesha kwamba cancer cell moja ya sentimita moja inahitaji tumor ile inahitaji cancer cells kama 100 million fanya kutengeneza sentimita moja hiyo ya tumor ya cancer cell kwa mwili wako. Kwa hivyo wewe unapoangalia ukifikiria kama ni sukari, wala sukari inachangia pakubwa zaidi. Ndio mara mingi unaona wale watu ambao hata wamepata saratani, lishe yao pia yafanya nini? Yabadilishwa.
Inabadilishwa.
Maanake chakula nyingi ambazo sisi tunazikula kwa mwili zinaleta acidity. Acidity ambayo haitufai sisi na haifai. Kama vile tunaona hata hii katika hii mswada ya hii mla yenye tuko ya COVID-19, tunaona nini? Tunaona kwamba inabidi tufanye ndimu, tule ndimu, Tule tangawizi.
Tangawizi.
Kwa nini? Kule ndani tunakufanya kuwe alkaline.
Okay.
Uchachu yani. Maanake chachu yaua ugonjwa wowote ule ambao uko ndani ya Viini vya saratani zaidi huwa zaangamizwa.
viini vile vya saratani.
Kwa hivyo ndio tuangalie mambo ya funga, kufunga. Waislamu mwafunga, pia sisi Wakristo tunafunga. Mara mingi unawaambia watu kule kufunga na kunywa maji, na maji ambayo ni masafi na maji ambayo inafaa ni sawa. Mara moja na mara hata tukijizoesha sisi tunywe chai ambayo haina sukari, tunywe chai ambayo haina maziwa. Kama utakunywa maziwa, kunywa maziwa ya ng'ombe pia ambayo unajua imetoka wapi, ina ni vipi. Hizo vitu kwetu sisi ni muhimu. Tupunguze mambo ya kula mikate ambayo imekuwa processed, gluten, manake gluten pia si nzuri kwa mwili. Sawa. Alafu ukiangalia vile vitu ambao wanawake wengi unawaambia mambo ya kuongeza estrogen kwa mwili, unapozeeka, zile vitu ambazo zinachangia kuongeza estrogen kwa mwili, ni heri uangalie vile utakavyofanya nini, utakavyoangamiza. Kwa hivyo shibe, turegee tuangalie shibe yetu. Unakula nini wewe? Ile ambayo unakula waipika vipi? Saa zingine ni vizuri kula vitu mbichi, kula salad, kula salad, kachumbari, nini nini, Cucumber, hizi vitu zote ambazo zatusaidia.
Cucumber.
Tule hizi vitu kwa sababu madini ambayo yako pale yatusaidia. Na maji pia tuangalie wa jamaa, maji tuanywa maji ya aina gani? Manake mara mingi hizi maji zetu ambazo twazinywa pia haziko sawa.
Haziko sawa. Haya mtazamaji, ni upande wa lishe bora kuhusiana na gonjwa zima la saratani, kwa wewe kuweza kujikinga kutokana na virusi, kutokana na viini, sio virusi. Virusi vinakuwa vya COVID-19, viini vya saratani. Ni wewe kuangalia upande wa lishe. Je, unawajibika katika kupata lishe bora? Ama we ni yule mtu wa kula kula tu, unakuwa unakula vyakula ndivyo sivyo, pasi na kufahamu afya yako na pasi kutoijali afya yako. Dada yetu hapa Bi Sheila Thoya tayari ashatuambia kwamba tutumie maji mengi, na pia vile vile tuangalie upande wa maji. Je, maji tunaokunywa ni yanapaswa katika kuboresha afya zetu? Vile vile pia upande wa fruits ama pia tunasema ni salad zile na pia mboga mboga, pia tunapaswa kuangalia kwa ndani zaidi. Na wanawake wengi tukiangalia katika zile takwimu na hata pia katika zile utafiti ambao umeonyesha ni kwamba wanawake ndio wanakuwa katika kupata lishe ambazo sio bora. Hivyo basi upande wa wanawake ni lazima kuweza kurekebisha ili kuweza kujikinga na gonjwa zima la saratani. Bi Sheila, tuangalie upande wa wanawake ambao wananyonyesha. Sasa kuna ule mwanamke ambao tayari amejifungua na yupo katika zoezi la kumnyonyesha mtoto wake mchanga. Yule yupo katika hatari ya kupata ugonjwa wa saratani, na iwapo kama yupo katika hatari, ni dalili gani kwanza zinaanzia ili pia kuweza kumwepusha ule mtoto na pia ye mama kwa jumla?
Kwanza imebainika kwamba wale wanawake wengi ambao walinyonyesha wao wana upungufu zaidi kupata saratani.
Hawapo katika hatari.
Wako katika hatari, lakini vile, si kama vile wale ambao hawajanyonyesha.
sio kubwa
Lakini ukiangalia mara mingi sisi watu wa sasa tunataka tuwe sawa, sio? Mtu anataka asinyonyeshe mtoto kwa kuwa hataki
maziwa yashuke,
maziwa yashuke mwenyewe anataka malimao yake yawe sawa. Lakini tunaona kwamba utafiti umeonyesha kwamba wanawake wengi ambao walipata kunyonyesha, ile chances zao za kupata saratani la titi huwa zimepunguka zaidi. Kwa hivyo yule mwanamke ambaye ananyonyesha, unapojiangalia wewe kama mwanamke, ukiangalia ndio kuna kule kunyonyesha, alafu mara huwa unapata ule uvimbe, sio? Unapata uvimbe, unaelewa kwamba kuna uvimbe, lakini ile ni ile uvimbe ya maziwa kwa ambayo bado iko katika matiti. Mtu ningekuwa vizuri kuweza kuwaambia kwamba mtu kwanza apate kujielewa na akijua ya kwamba ukiona hali ambayo sio sawa, fanya nini? Nenda uangalie wewe. Lakini usikose kumnyonyesha mtoto wako kwa sababu wewe unajisaidia wewe na yeye pia utamsaidia kule siku zake za usoni. Maanake imeonyesha kwamba wale watoto ambao wamenyonyeshwa wanakuwa na akili nyingi, wanaelewa. Utafiti umeonyesha kwamba wanawake inasaidia kubuild immunity ya watoto na nini na nini. Kwa hivyo kwetu sisi ni manufaa kwetu sisi na ni manufaa pia kwa hao watoto wetu.
Watoto wachanga.
Kwa hivyo tukae tukijua ya kwamba kunyonyesha kunapunguza.
Kunapunguza. Bi Sheila, pia unanikumbusha katika gazeti fulani, sitaki kulitaja jina, ya kwamba lilionyesha wanawake wanao tutazungumza lugha gani? Najaribu kuzungumza lugha tasfida, yani mtu asinielewe vibaya.
Iko sawa eh.
Wanawake ambao wanakuwa wananyonyesha waume ama mabwana zao wapo katika hatari kubwa sana ya kujikinga kutokana na ugonjwa wa saratani ya matiti. Kwa hivyo unapozungumza hivyo, nakuwa pia nalifikiria ile gazeti kwa upande mwingine ya kwamba hili jambo lina kama ukweli ndani yake. Kwa hivyo kama wanawake tujifundishe ama tujizoeshe katika kuwanyonyesha kina baba nyumbani.
Lakini sasa unapojiuliza wewe Mishu, breastfeeding.
Yeah.
Tujiulize, breastfeeding.
Naam.
Sasa pale ni shibe. Huyu mwanamume ambao tunadekezana namshibisha nini?
Sasa siwajua katika ule ufahamu ambao uliopo ni kwamba yeyote ule anapata kunyonya hivi vilembo ni kwamba anakuwa anazivuta zile viini vinakuwa
Sasa kama anavuta nini? Maanake wajua mara mingi ni zile fluids ambazo ziko pale.
Naam.
Na zaidi ya hiyo si ati tu unajua maanake kila nikifanya talk lazima hili swali lije. Maanake huwa ni kama ambao ni swali la utata.
La utata.
Mimi huwa nasema hivi, pale nyinyi mkidekezana wewe na, lakini niseme hivi kwamba mara mingi kwa wale ambao ni wake na waume katika ile kazi ya, katika ile hali ya kuliwazana, pale ndio wamepata saratani.
Naam.
Kwa nini? Mume wako ambapo akikaa yakuelewa wewe, na mkikuwa katika hali ya starehe wenyewe waliwazana, huyu mwanamume ambaye yakuelewa maumbile yako, yeye ndio huwa yuko wa kwanza wa kuelewa kama hauko sawa. Kwa hivyo kwa nini?
Watakuelewa vipi?
Katika hali ya kustareheshana kuna kushikana na kubembelezana na kupatiana raha. Huyu mme wako ama mke wako, manake ni mme na mke pia. Kuna mmoja wetu ambaye yuko katika limao yetu, alipata alipokuwa na mke wake, mke akaanza kumcheka. Hii mwangalie wewe bwana, una kifua, uko kana kifua, kwani wewe ni mwanamke? Kumbe wakija kuangalia ni kwa sababu alikuwa na uvimbe. Kwa hivyo hawa ambao ni wake zetu, ni waume wetu, katika hali ile ya kudekezana na kuelewana na kupatiana raha wenyewe mapenzi nyumbani, katika hiyo hali wengi wampata kwamba kuelewa kwamba wako na saratani ya titi. Lakini nikirejea huko kwingine kwa shibe, mimi naambia watu, mtoto anapokaa, ile hali ya mtoto kunyonya na mzee kunyonya iko tofauti, sio?
Ni tofauti kabisa.
Iko tofauti kubwa. Kwa hivyo mimi huwa naambia watu, kama kuna vile kushiba huyu mzee yuashiba pale, pengine ile extent ya zile, kama ni fluids, kama ni milk, kama wajua uangalie wewe mwenyewe washindwa, mimi nashindwa kabisa. Manake pengine ile kitu tutafanya, tutaendelea kuuliza zaidi hawa madaktari watuambie, ndio tujue kabisa tukiongea tuongea nini.
Ni kweli.
Lakini mimi naona kama ni ile constant ile ku release zile fluids ambazo zinakuwa ziko ndani kwa mwanamke, ndio inapata kupunguza saratani, na si katika hali tu ya kujiliwaza tu.
Okay, bila shaka mtazamaji umeweza kufahamu. Na Bi Sheila, hebu tuambie kwamba kwa wagonjwa ambao wapo sasa hivi, manake tukiangalia katika janga hili la COVID-19 kama tulivyozungumza, ni wagonjwa wengi tayari wamejificha, ni lazima wakae ndani ili wajikinge na COVID-19. Manake tunaamini COVID-19 inapoambata ama inapowapata hali yao inakuwa mbaya zaidi. Sijui katika shirika lenu la Know Your Lemons, Jua Malimao Yako, wale wagonjwa mnapokuwa nao mnawasaidia vipi ili katika kuwaleta katika hali ya sawa, hasa katika kipindi cha COVID-19? Usaidizi wenu ni upi kwa wagonjwa wa saratani?
Kwa upande mmoja mwanzo, ile wengi ambao walikuwa wako nyumbani, tumekuwa tuko na support group ambao wanaweza wako wale ambao wako pale wanafundishwa, wakahamasishwa ni vipi wanaweza kuangalia ule ambaye anapitia kimo, ambaye anapitia hali ngumu. Na unajua unapotembea wewe, manake kitu kimoja pia hatukushikia ni kwamba exercise kwako wewe, ama unapotembea, unapofanya
Mazoezi.
mazoezi kimwili wewe inakusaidia ili unaweza kupunguza mambo ya saratani, na pia inakusaidia wewe ule upande wa kuweza kurejea uwe uko sawa kabisa unapougua. Katika hii msimu hii wa COVID-19 unaona ya kwamba wengi ambao walikuwa wameathirika na mambo ya saratani, iwe ni saratani ya titi ama saratani yoyote ile, Kwa kusema la kweli, wamekuwa katika hali ambayo ni ya wasiwasi.
Ya wasiwasi.
Kwa nini? Tulipokuwa tuko katika hali ya kufungiwa, hakukuwa na watu kutoka huku kwenda huku. Unajua kwamba kuna vitu vingine ambavyo matibabu mengine ambao hatuwezi kupata hapa Mombasa, lakini ilikuwa lazima watu wapate Nairobi. Wengi walikuwa wamesumbuka. Kuna hata sijui kama wamkumbuka, tulikuwa tuoja na marehemu Hilda kwa ile show yako nyingine, na tulimpoteza Hilda kwa huo msimu.
Hilda alifariki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aliaga huu msimu wa corona. Na alipotoka hapo akienda Nairobi, alipoenda bwana akiregea, bwana fanya nini, akafa Nairobi. Kwa hivyo wengi katika ile support group tunaweza kuongelesha, mtu anaweza kuuliza swali, napitia hii hali, kuna vipi. Kwa hivyo ile psychosocial support pia ni muhimu, counseling. Sisi tuna mtu anaweza kupiga kama Angaza tumefungua shirika letu, line zetu zote za kazi, watu wanaweza kupiga akaongea na akapata mawaidha, akajua ni vipi anaweza kusaidika. Kwa hivyo pale pale kwa support group kuna wale ambao ni wataalamu, kuna madaktari pale, kuna wale ambao ni macounselors pale, kuna wale ambao wameweza kuangalia mambo ya shibe, wanajua mambo ya shibe. Kuna wengine wanaangalia mambo za herbs, hizi nini za tusemaje na Kiswahili, mitishamba, ambaye anakuambia ukikula hii itakusaidia, ukifanya hii.
Mitishamba.
Kuna hiyo support tumeweza kuangalia vile tunaweza kusaidia na kuonyesha, kuweza kuambia unaweza kwenda kwa huyu utapata matibabu hapa hivi. Hiyo support, extra support iko.
Na katika kumwelimisha mtazamaji, manake kuna wale wanawake ambao wameshindwa kufika hospitali. Sheila, tunazungumzia hali halisi ilivyo, kwamba kuna wanawake sasa hivi wamejificha nyumbani, hawataki kwenda hospitalini kuweza kupata matibabu ya saratani.
Wanaogopa.
Mwisho wa siku wanajifia nyumbani. Nyinyi kama shirika la Know Your Lemons mnatumia mbinu gani kuweza kumwelimisha yule mwanamke na hata mtu yoyote kule nje kuhusiana na ugonjwa wa saratani? Maanake kuna wale ambao hawaamini kama ugonjwa wa saratani upo.
Upo.
Sijui mbinu gani ambayo mnakuwa mnazitumia ili kuelimisha.
Mwanzo kama sasa mbinu kama hizi tumekuwa kwa maredio, tumekuwa kwa TV. Wiki iliyopita nilikuwa Sarit Center, tunafanya hizo community engagements kwenda kuambia watu. Unajua Know Your Lemons, zile kitu tumefanya, tumepata kusambaratika kadiri ya kwamba tukae tukijua Mombasa kuna watu ambao wanahamasisha watu, kuna watu Kilifi, kuna watu Kisumu, huku kila mahali, na sio tu ati kwetu sisi, kwa sababu kuna kitu ambacho kina uzuri zaidi yangu na mtu mwingine hawezi kufanya. Tunahitaji watu ambao wanajua kweli wako na ule msukumo wa kuweza kufundisha watu waweze kuingia kule kule ndani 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 mashinani, kwa sababu mimi kama Sheila sitafanya kila kitu.
Mashinani.
Ndio tunashukuru Mungu kwamba tunaweza kuja kwa TV na tukaweza kuangalia, tukaongea kwa radio. Ukienda Baraka, ukienda wapi, ukienda wapi, unaweza kuongea, ni sawa hiyo yote, lakini tungependa kila mtu anaposikia awe pia yeye atakuwa educator. Kwa nini? Kwanza tu kwanza kumwambia mwenzako na aweze kujichunguza, na anapojichunguza akiona hali sio hali, ajue hiyo, achukue lile jukumu la kwenda kuangalia nini, kuangaliwa. Ningependa kuhimiza ya kwamba saratani la titi ama saratani yoyote ile ukiipata mapema, wewe uko na uwezo wa kuishi zaidi. Kwa nini? Unapoangalia kama ni Amerika, asilimia ya watu 90 ambao wanapatikana na ugonjwa wa saratani, wengi kwanza ya titi, wengi wanafanya nini? Wengi huwa wanapona. Lakini kwetu sisi kwa Afrika, asilimia 50 ya kila mtu ambaye anapatikana na saratani, kuna ule uwezekano kwamba wengi huwa wanafariki. Kwa nini? Mila na desturi zetu ziko kinyume na kuweza kuangalia na kuchangamkia, kuweza kwanza wewe mwenyewe kujiangalia, kujichunguza. Unapojichunguza wewe Mishi, unaweza muita rafiki yako, unaweza muita mamako, njoo mama uniangalie hii iko sawa ama haiko sawa. Kuna hizo mambo tunafaa tuambie watu, ni sawa kuweza kujiangalia, ni sawa kuweza kumuita mwenzako akuchunguze, ni sawa kuweza kutoka hapo na usikae, manake mara mingi tunakaa tukafikiria ni uchawi, sio? Ni urogi, nimetupiwa sijui nini, hizi mambo za mila mila zingine ambazo hazitusaidii.
Wengi wanaona wamerogwa.
Chukua jukumu kwa sababu ukijua hii ni mwili yako. Tunapokaa tukiongeleshana Mishu, kila sekundi 10 kuna mwanamke ambaye anafariki duniani na saratani la titi. Kila tunapoongea, kila sekundi 15 kuna mwanamke ambaye anaambiwa ako na saratani ya titi. Kila sekunde 10 mwanamke yuafariki mahali kwa sababu ya saratani ya titi. Na kila sekunde 15 kuna mwanamke ambaye anaambiwa ana saratani ya titi.
Matiti.
Unapoangalia hizo statistics inamaanisha kwamba katika kila dakika sekunde 5, aidha watano, chini ya watano, aidha wanauawa, wanafariki ama wanaambiwa wako na saratani. Hiyo yatuambia nini? Kuna umuhimu wa kuweza kueleza watu kwamba kuweza kukinga mambo ya saratani ni muhimu. Unapojipata wewe uko katika ile hali, unapokimbia wewe kujielewa hali yako stage 1, unapopata watu wamepona, watu wameishi na wameweza kubadilika maisha yao na wanaishi wako sawa mpaka leo. Tuache hii kuogopa na ile kukosa kujumuika na kumakinika, kuweza kujielewa, tujielewe sisi wenyewe tukijua malimao yetu na kuenda kutafuta usaidizi ambao unafaa. Na sio usaidizi tu, sisi wenyewe tuangalie maisha yetu vile tunavyoishi. Unaishi vipi, wala vipi wewe, mambo lifestyle yetu lazima kuwe na change ya lifestyle.
Lifestyle yetu.
Tunakula vipi? Exercise watu tutie tizi. Mara mingi kwanza watu wa Mombasa sisi hata kutembea mbala. Maana jua yapiga, sio? Mtu aogopa heri apande tuktuk kutoka hapa mpaka Mwembe Tayari. Zamani hiyo vitu ilikuwa haiko. Kwa hivyo ile kubadilisha lifestyle ni muhimu kwangu mimi na wewe, ili tuweze kuhakikisha awe ni mume awe ni mke, Mimi na wewe na wanaume wote tuweze kubadilisha, tuone vile tutapunguza saratani. Na si saratani tu ya titi peke yake, lakini nimeona ya kwamba vitu vingi ambavyo ukitia makini na ukijiangalia, uwe ni mwanamume hata kama uwe ni una saratani ya ubofu, ukijichunguza wewe ukiangalia utaelewa, bwana, hali yangu si hali, sio?
Saratani.
Na imebainishwa ya kwamba sisi kama watu hata painkillers tuna abuse. Kwa nini? Kila saa mwili unakuuma wewe huyo. Wacha niende nikanunue Panadol, kaninunulie Panadol, kaninunulie Brufen huko kwa pharmacist wao. Lakini hukai ukajiuliza kwa nini mwili wangu wauma? Kuna shida gani na hii mwili wangu? Unajua hali ambazo tuko sasa zinahitaji sisi tujue ya kwamba mambo ni mengine. Pesa hakuna, hali iko vile iko, lakini hii mwili yangu mimi na wewe, heri ukae ukijua, usipojumuika wewe, usipotia bidii, huwezi kupigana na hali ya kuingia katika kukosa kuingia katika hali ya ugonjwa. Wewe utashughulikia huo ugonjwa wako. Kwa hivyo shughulikia mwili wako ili usiingie katika hali ya kukua utakuwa mgonjwa kuliko sasa ushughulikie mwili kwa sababu ya ugonjwa wako. Muhimu sisi tuelewe.
Bila shaka mtazamaji, natumai unatufuatilia vyema moja kwa moja kupitia Al Shifaa Online TV, na hapa kama nilivyokuambia tupo na Bi Sheila ambaye ni mjuzi katika masuala ya kuelimisha kuhusiana na saratani ya matiti. Na vile vile mtazamaji, tutakuwa pia tunatafuta muda mwafaka kuweza kuangalia katika saratani pia ya baadhi ya sehemu nyinginezo. Maanake sio matiti peke yake ambayo mtu anapatwa na saratani, pia kuna sehemu nyingine ambazo pia saratani unakuwa inakukamata. Lakini tuweze kumsaidia pia mtazamaji wa kiume kule nje, baada kama wanawake wanaweza kujikagua pamoja na wanaume sehemu zao za matiti, je, katika zile sehemu zinginezo, tukiwa sehemu za ume, atajikagua vipi? Manake inasemekana kulingana na utafiti ya kwamba saratani sasa hivi upande wa wanaume inakuwa inawakamata katika sehemu zao za siri.
Za siri.
Katika kujikagua atajikagua vipi? Yani ataanzia wapi?
Lazima akae akijijua mwanzo maumbile yake yuko vipi. Ni vile vile tuna wanawake. Wewe unapokaa ukijijua wewe kama mwanamume, mimi niko sawa, kama wajielewa vile unavyokuwa ukiwa uko sawa na vile unavyokuwa kama hauko sawa, utajua. Utajua mwanzo.
Naam.
Mara saa zingine mtu ataenda chooni ataona anasikia ni kama ambao anasikia uchungu. Mwingine atakwambia aliona damu. Kuna mwingine atakwambia akikojoa harushi mbali, yaruka hapa hapa.
Inakuwa inaruka tu hapa karibu.
Ushaelewa? Kwa hivyo Hivyo ni baadhi ya vile vitu ambavyo vya kuonyesha hali si hali si hali.
Hali si hali.
Kwa hivyo kuna vitu vingine ni muhimu tu, manake kule kukosa kujua na kukosa kuelewa, mtu anaona ni kama ambao ni sawa tu, oh, pengine ni uzee, oh, sijui nini, oh, sijui nini. Lakini unapojichunguza na unapojielewa wewe msikilizaji mwenzangu, hakuna aibu. Hakuna aibu, hakuna aibu ya kumwambia mke wako, hakuna aibu ya kwenda kwa daktari umwambie daktari, bwana hii hali bwana mimi sijielewi. Manake unapojipata wewe ukianza huo msafara, ama kama kuna saratani ama hiyo hali ambayo sio hali, ukiipata wewe mapema, kuna ule uwezekano ya kwamba unaweza kuweza kupambana nayo mapema zaidi na ukaweza
Ukaweza kuepukana na ugonjwa huo.
kuepuka.
Haya, tunamalizia sasa hivi wagonjwa wa saratani pia wametengwa. Serikali inakuwa haiwaangazii wala haiwaangalii. Sasa hivi ni ugonjwa wa COVID-19 pia ni hivyo hivyo. Upande wa saratani, kwa wagonjwa wa saratani, simaanisha kwamba wagonjwa wengine hawapaswi kuangaliwa, la. Tukiangalia ugonjwa wa saratani ni ugonjwa mojawapo ambao unakuwa unamuua mtu haraka upesi. Serikali inapaswa kuangalia vipi mbali na wagonjwa wa COVID-19? Je, wagonjwa wa saratani wanapaswa kupewa usaidizi kwa njia gani? Kwa sababu tukiangalia wamesahaulika, wengi wapo majumbani na sasa hivi wanaoangaliwa ni wagonjwa wa COVID-19 tofauti na wagonjwa wengine. Je, kwa usaidizi wa serikali, serikali inapaswa kujikaza vipi ili kuweza kusaidia wagonjwa kwa sasa?
Ombi langu kwa serikali ni kwamba tungeanza mwanzo kuweza kufanya ni kama ambao tutawafundisha watu wengi, maanake serikali ina mbinu. Ukiangalia community health volunteers wako wengi, na kama shirika hatuna neno kuweza kuungana na serikali tuweze kuwafundisha hata community health volunteers waweze kuwa na kuelewa mbinu ni nini ambao wanaweza kuweza kuwafundisha watu kule mashinani, ili huo mkono mrefu wa serikali ambao unaweza kunyoka hiyo pande yote tuweze kuwasaidia watu waweze kujua, because information is power. Hiyo ni moja. Ukiangalia mara mingi unapoenda kwa hospitali zetu, kusema la kweli tuko mbali sana. Na zaidi ya hiyo, matibabu ya saratani sasa ni ghali zaidi.
Kabisa.
Ni ghali zaidi. NSSF, ukiangalia kwingine kuna vitu zingine NSSF inachukua, kuna vitu vingine NSSF haichukui. Mimi ningeomba serikali iweze kuangalia kama vile tunavyoshughulikia watu ambao wana ukimwi wala watu ambao wana TB. Wengi ambao hata tumeona katika serikali, watu wengi hata wa mawaziri na wakina nani wametoka wameenda nje kutafuta tiba. Kwa nini tuende nje tutafute tiba ili hali sisi wenyewe hapa kwetu kuko na upungufu wa mahospitali ama hospitali ambazo zitashughulikia yule ambaye ni mtu mdogo kabisa Kenya hii, akiingia aweze kupata matibabu kulingana na vile ambavyo inafaa. Kwa hivyo kama serikali ingeweza kuhakikisha kwamba tukuwe na cancer centers mahali kila mahali, mammogram iwe free. Kenya hii na Kenya hii ya sasa, mwanamke ataenda kulipa 4,000, utalipa 4,000, 3,000 ili uweze kufanya nini? Kuangalia mambo ya mammogram, kuchunguzwa tu mwanzo.
Kutibiwa, kuchunguzwa.
Atanunua chakula ama ataenda kuangalia mambo ya kuchunguzwa. Kwa hivyo serikali inafaa iangalie hivi vile itaweza kuimarisha mambo ya healthcare system, kwa sababu ukiangalia Amerika, wanawake wote kama vile nilivyosema, wanawake wengi ambao wamepatikana na saratani 90% wana survive. Lakini in developing countries na wale wako underdeveloped, 50% ambao wanapatikana na nini? Na saratani wanafariki.
Saratani
Kwa nini? Healthcare systems hakuna. Kenya sisi tutoka hapa tuenda mpaka Tanzania. Tanzania angalau wametia bidii. Lakini ukiangalia huku kwetu kuna mambo mengi ambayo hayawi vile ambayo yanafaa kukua.
inapaswa kuwa
Lakini kama kweli serikali yetu itakaa iangalie na ielewe kwamba hii ni janga ambalo linafanya aliye na mali, ambaye hana mali, ambaye anamcha Mungu, ambaye hamchi Mungu, ambaye yuko politician, ambaye hayuko.
asiye na mali.
Kama kuna kitu ambayo imetuwezesha, sio COVID-19 peke yake kutusawazisha, pia saratani imefanya nini? Imetusawazisha. Lakini ningependa watu wakumbuke ya kwamba kila mtu ana haki ya kupata health support, iwe ni kutoka kwa diagnosis, consultation, mpaka tibe, mpaka after care.
Uweze kufanya nini? Uweze kuhakikisha hizo stages zote wameboresha.
Wameboresha. Haya mtazamaji, kama utakuwa una swali basi dondosha swali lako katika kurasa zetu za Facebook hapo chini kupitia Al Shifaa Online TV, na pia vile vile iwapo kama kipindi pia kimekupita utaweza kukipata katika kurasa za YouTube kupitia Al Shifaa Online TV Kenya. Hivyo basi utakuwa huna sababu ya kukosa. Lakini kufikia hapo mtazamaji, tunakwambia tunafungasha virago vya kwetu na kuondoka studioni. Kwa mengi zaidi tutaweza kumtafuta tena Bi Sheila aweze kutujuza mengi kuhusiana na ugonjwa wa saratani, kwa sababu tukiangalia saratani sasa hivi pia imekuwa ni gonjwa sugu kama tulivyoweza kusema. Mimi kwa majina ni Mishi Harun, masalam.
Asante.
Je, unajali afya yako? Usikose kutazama kipindi cha Afya Bora kila siku ya Alhamisi ndani ya Al Shifaa Online TV ikiongozwa nami Mishi Harun. Afya bora kwa jamii bora.